Mwaso, Mbona mazingira yapo yapo tu hapa wakati niliwaambia kuna shughuli inaendelea hapa, sielewi.
Naam.
Sherehe imeahirishwa.
Sherehe gani na wewe mama bana? Ah.
Sio habari za kuniambia sherehe gani Mwaso. Usitaki kujitoa ufahamu. Nitakupiga vibao. Wewe si unajua dada yako leo wamekuja kumtolea mahari hapa. Eh? Unajua kabisa dada yako Magdalena wamekuja kumtolea mahari hapa. Kwanza ndugu siwaoni. Inatakiwa kuwe kuna shughuli saa hizi watu wawe wanapika pika, wanafanya kila kitu, wanafanya maandalizi. Shida nini?
Wewe unajisaulisha, si umewafukuza watu hapo, umewafukuza na hao watu wa mahali hapo, umewatoa nduki.
Mwaso unasema?
Wageni walikuja umewafukuza, umesema hamna kuoa hapa, Magdalena haolewi, waondoke.
Wageni walikuja hapa nikawafukuza.
Eh, mama, chenyewe uelewi nini hapo? Mbona tunarudia hiyo hiyo, uliwafukuza ndio uliwafukuza.
Kwa mabagu tu. Hebu kuwa serious Mwaso. Kwa hiyo wageni walikuja hapa kumtolea mahari Magdalena, mimi nikawatoa mbio.
Eh, ukasema wasikanyage tena hapa.
Nikawaambia wasikanyage hapa.
Eh, ukasema wanaonekana kama majangili.
Wanaonekana kama majangili.
Ndio ulivyosema.
Mabagutu. Sasa Mwaso, mpaka muda huo mimi nafukuza wageni. Nyinyi mko wapi Mwaso? Nyinyi mko wapi?
Ulisema tusiingilie hayatuhusu utatupiga. Kwa hiyo sisi tukakuacha Michael Tyson wa Kiela.
Ah, niliambiwa mimi nyinyi msiingilie nitawapiga.
Ndio, na sisi tulikuwa tutakupigwa tukaacha.
Sasa Mwaso mngewabembeleza. Eh, kweli mimi nikaacha hela? Nikaacha hela Mwaso ziende hivi hivi.
Tusingeweza kuwabembeleza mama, uliwatukana sana. Ulisema bwana harusi mfupi kama mwezi wa pili, wakakupa mpaka milioni 20, ukakataa, ukasema Magdalena haolewi.
Mwaso, walitoa mpaka milioni 20 bado nikakataa, nikagoma.
Wakaongeza na ng'ombe 50.
Wakaongezea na ng'ombe, ilikuwa ng'ombe moja, wakasema tutakupa ng'ombe 50, mimi nikakataa.
Ndio uligoma, wakasema wanakupa na gari, bado ukakataa.
Na kagari Mwaso, tena saizi ningekuwa natembea nimekaa, nikagoma na gari.
Ndio ukasema hata wakupe ndege wakupe meli, wewe huwezi kumuozesha Magdalena, hauwataki waondoke.
Sasa ilikuwaje Mwaso? Kwani babako hakuwepo? Si wangenishika wanipige?
Wao na baba uliwashikia panga.
Niliwashikia panga. Mimi nikabebe na panga nataka kuua watu.
Ndio mama, ulitaka uwakatekate hapa.
Mabaguitu. Sasa Mwaso, Magdalena mwenyewe yuko?
Yupo ndani huko amejifungia analia tu toka asubuhi mpaka saa hizi.
Kwa analia toka asubuhi mpaka saa hizi saa 10 jioni.
Eh, ni vilio tu kama kuna msiba hapa.
Sasa sijui itakuwaje mabagutu Mwaso hapa. Sijui tunafanyeje. Sasa Magdalena basi nimwambie kuna yule rafiki yake mwenyewe alikuwa analewa naye kipindi fulani. Nimwambie basi Magdalena uolewe na yule kaka. Ai, ai, yule kaka alikataaga, alisema hawezi kuoa walevi wenzie. Aha, basi kuna yule wa shisha. Nitamwambia aolewe na yule wa shisha yule wa mimoshi wa shisha. Sasa babako yuko?
Ametoka, amesema akirudi asikukute.
Amesema akirudi asinikute.
Ndio, utafute pa kwenda.
Eh.
Aha.